Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna topic ambayo nimeileta kukufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kusema na kukufundisha kwamba lazima uwe makini na marafiki aina hizi saba haraka sana. Uwe makini na aina saba za marafiki hawa, kwa sababu ni watu ambao wataharibu maisha yako, watateketeza future yako, na mwisho wa mwisho utashangaa mambo yako yanaharibika, kumbe ni rafiki yako. Kuna watu wengi duniani leo wameharibiwa, wanateseka, wanaumia, wanasumbuka, si kwa sababu ni watu kutoka mbali au maadui kutoka mbali, ila marafiki sasa hivi wana pasenti kubwa, asilimia kubwa sana kuliko kuharibu maisha ya watu kuliko hata maadui za watu. Ndio maana ukifuatilia maandiko, Yesu anasema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Akiwa na maana gani? Yule mtu wako wa karibu ambaye unamwona ni kama rafiki, asilimia kubwa watu wa dunia ya sasa wale wale ni maadui kuliko hata maadui zako. Kusoma pia Mithali 28 mstari wa 23, 24, anakwambia amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. 24 anakwambia aibaye mali ya babaye au mamaye na kusema si kosa, mwana huyo ni rafiki wa mtu muharibifu. Lakini pia maandiko yanatuambia tusijenge urafiki na watu wasiomcha Mungu na wapumbavu, wala tusishirikiane nao, kwa sababu wale watu watakuwa ni chanzo cha maumivu, mateso, majanga, changamoto na giza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe, ukiona una marafiki wa hivi, ndugu yangu, wapige chini haraka, waondoe haraka kwenye maisha yako, kama unataka kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi. Rafiki wa kwanza ni rafiki anayedanganya na mbea. Rafiki anayedanganya ni mtu wa aina gani? Ni yule ambaye siku zote huwa anakuletea uongo, siku zote ni mbea kwa vitu vya watu wengine. Kumbuka, kadri anavyokuletea vitu vya watu wengine, anavyokuwa ni msema uongo juu ya watu wengine, au ni mdanganyaji au mvujisha siri za watu wengine, jua na wewe sasa ya kwako anayavujisha sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiona umepata rafiki ana tabia hiyo, ndugu yangu, anza kumweka mbali. Kwa sababu gani? Rafiki wa huyo anayewasingizia, anayekuwa ni mbea na mdanganyifu na msema uongo kwa watu wengine na kuwachafua watu wengine, huyo huyo naye atatumika kama mwiba kwako. Lakini kitu cha pili, rafiki mwenye kiburi na majivuno. Rafiki mwenye kiburi ni mtu ambaye siku zote yeye anajiona ni bora zaidi yako, yeye anajiona ni wa thamani zaidi yako, hawezi akakusikiliza wewe, atakuwa anakuchukulia tu ni mtu ambaye unatakiwa uwe humble kwake. Lakini pia ni mtu ambaye hata kama akosee hataweza kukuomba msamaha, kwa sababu yeye atajiona ni bora, atakuwa na kiburi na majivuno. Rafiki wa hivyo hakufai. Lakini rafiki wa tatu ni rafiki anayejiona yeye ni mkubwa na ni bora na hawezi kukupongeza. Nikiwa na maana gani? Ushawahi kuona una rafiki aweza akakupongeza hata kama aone kwamba umefanikisha jambo fulani? Sana sana marafiki wa vile huwa wao wanajiona ni bora, wao wanajiona ni wakubwa, wao wanajiona labda wamefanikiwa sana. Kwa hiyo kile unachokifanya anaona ni kama cha kawaida. Lakini kumbuka, hatua ya maisha ya mwanadamu, sisi tunabadilika. Hakuna mtu alianza anakimbia, kila mmoja anaanza anatembea, kila mmoja anaanza anatambaa, kila mmoja anaanza amekaa tu au amelala tu. Sasa lazima tukubali kwamba sote hatuwezi tukawa sehemu moja kwa muda moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuwapongeza watu hata kama tumewazidi mafanikio ni kitu cha maana. Sasa ukiona una rafiki ambaye hawezi akakupongeza hata kama anakuzidi kiuchumi, huyo si mwema, kwa sababu lazima ujue pongezi kwa mtu wako wa karibu pia inaweza iwe na thamani kubwa ya kukufanya utiwe moyo na kupiga hatua zaidi.
Kumbuka, marafiki hatui nao tu kama mapambo, bali muda mwingine kutushauri, muda mwingine kututia moyo, muda mwingine kutushauri na kutuelekeza kwenye njia zinazofaa. Ndio maana Yesu akasema, rafiki yeyote ambaye ni mpumbavu, huyo mwepuke, kwa sababu atakuifundisha upumbavu wake. Lakini kitu cha nne ni rafiki anayeshindana na wewe kila mara. Ulishawahi kuona rafiki unaye, lakini kwenye biashara mnashindana, kwenye kazi mnashindana, kwenye huduma mnashindana. Sasa roho ya ushindani huwa inakuja kuleta wivu. Roho ya ushindani huwa inakuja kuleta uchawi. Roho ya ushindani huwa inakuja kuleta uadui. Roho ya ushindani huwa inakuja kuleta yule kuwa rafiki wa adui yako na mwisho wa mwisho kuja kukuumiza. Lakini rafiki wa tano, rafiki anayekudhihaki, anayekuendesha kama gari bovu. Ulishawahi kuona una rafiki, yani wewe ni kama mtumwa kwake? Ulishawahi kuona una rafiki ambaye yeye hawezi akakupa nafasi, yani yeye akisema msikilize, wewe ukisema, au yani yeye wewe ukisema akusikilize, au yeye akisema umsikilize, lakini wewe ukisema anakupuuza, anakudharau, anakuendesha. Yani mkitaka kufanya kitu, yeye ndo lazima awe mtawala. Mkitaka kwenda sehemu fulani, lazima yeye awe mtawala. Lakini kumbuka maandiko yanasema ndege wanaofanana lazima waruke kwa pamoja. Sasa inapotokea kwamba hamwezi mkaendana kuelewana, hamwezi kuendana kushare, hamwezi kuendana na kudiscuss, ina maana pale kuna pande mbili za watu wa aina mbili tofauti. Ina maana kuna mtawala na mtawaliwa. Sasa urafiki huwa upo kwa sampuli hiyo. Urafiki lazima uwe tayari kushare. Urafiki lazima uwe tayari na wewe kuonekana ni wa thamani, sababu kuonekana si wa thamani mbele ya rafiki pia huwa hiyo inatengeneza hofu ya kukataliwa, hofu ya kufeli, hofu ya kudharaulika. Hiyo inaweza itengenezeke ndani yako hata mbele za watu wengine. Kwa hiyo ukiwa na rafiki asiyefaa, ina maana inaweza ikutengenezee hali mbaya pia ya kimaisha na kuishi maisha ya kutojiamini hapa duniani. Lakini rafiki wa sita ni rafiki mwenye wivu, chuki, mwenye kijicho. Kumbuka wivu ni uchawi. Unapokuwa na rafiki mwenye wivu juu yako, ina maana yeye analenga kuharibie. Mtu mwenye wivu anataka usifanikiwe. Mtu mwenye wivu anataka ufeli. Mtu mwenye wivu anataka usifanikiwe. Mtu mwenye wivu anataka mambo yako yaharibike. Ukiona una rafiki mwenye wivu, jua moja kwa moja yuko tayari kutafuta hata dawa, yuko tayari hata kutafuta awanunue watu wakuue. Huyo ni rafiki hatari kuliko unavyofikiri. Lakini rafiki wa mwisho ambaye hafai ni rafiki anayekuumiza mara kwa mara, na asilimia kubwa unaweza ushangae ni rafiki hata wa maadui zako. Maisha ya safari yako hapa duniani, umeumba kufurahi, kuenjoy na kula bata duniani, lakini pia kumtukuza Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu. Sasa unapokuwa na watu ambao siku zote wanakuumiza, siku zote wanakutesa, siku zote wanakufanya uwe ni mtu wa kujuta, ina maana hiyo itakuja kutengenezea mentality ya stress, mentality ya msongo, mentality ya kukosa amani, mentality ya magonjwa. Unajua hapa duniani kuna watu leo wana magonjwa ya moyo yamesababishwa na marafiki. Ulishawahi kuona una rafiki wa kimapenzi, labda ni boyfriend, girlfriend, amekufanya mpaka leo una magonjwa ya moyo? Ulishawahi kuona una ndugu, jamaa, rafiki au mtu yeyote wa karibu yako, lakini huyu amekuwa ni chanzo cha mateso na maumivu kwenye maisha yako? Unapofika hiyo level, ina maana yule mtu hakufai tena. Kuna watu leo wanawang'ang'ania wapenzi fulani ni kwenye uchumba. Ndugu yangu, anza kuchunguza, kurekebisha marafiki kwenye maisha yako ili upate furaha na amani. Usiache kututafuta, tuna vitabu vitakavyoweza kukuongoza kwenye misingi ya kimungu itakayoweza kukutenga na kila giza na kufungua nuru kwenye maisha yako. Lakini pia tuna ushauri wa mahusiano, tuna ushauri wa utajiri na mafanikio, tuna ushauri wa kiroho ambao utaweza kukutengeneza uwe kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Lakini pia utapata vitabu, tuna vitabu sasa zaidi ya 70 na maisha yako lazima yafanikiwe tu. Leo ukiamua ukachukua hatua na kupa uhakika kwa Yesu, yote yanawezekana ukiamini.
Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.